Haya ndiyo mambo ambayo utakapoyafanya au utakapoyafuata au utakapoyazingatia katika mahusiano yako, yatapelekea mahusiano hayo au ndoa hiyo kudumu pasipo kuharibiwa na kitu chochote. Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe mahali popote pale ulipo. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vitapelekea mahusiano yenu au ndoa yenu kudumu kwa muda mrefu wa kufa na kuzikana. Sasa vitu hivi sita mtakapovizingatia katika mahusiano yenu, tambua kabisa Bwana majeshi ataenda kuleta baraka na ulinzi katika mahusiano. Jambo la kwanza la kuzingatia ili mahusiano yoyote yadumu ni upendo. Upendo. Upendo ni kitu kikubwa sana. Upendo kulitamka lina herufi chache sana, linaweza likawa na herufi kama sita, lakini ndani yake linaweza likawa na ujumbe mzito sana. Upendo ni Mungu mwenyewe. Mungu ni pendo, ndio maana akaja duniani kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Lakini jambo lingine la kuzingatia katika ndoa yenu ili idumu, ikae katika mpangilio, ni maombi. Maombi. Tunapoongelea maombi tunaongelea ibada. Ndoa yenu ili ikae sawa, ikae katika utakatifu, hakikisheni mnakaa katika maombi, mnaomba kwa pamoja, mnaombea mahusiano yenu. Kumekuwa kuna changamoto kubwa, unakuta baba sio mtu wa maombi, kwa kuwa sio mtu wa ibada na maombi, anamzuia mke wake kwenda kanisani. Anamwambia sitaki uende kanisani, sitaki usali, baki hapa hapa nyumbani. Anampangia. Sasa ndoa ili idumu, wanaume unaponisikiliza, mke wako peleke kanisani, wewe nenda kanisani. Mnapohudhuria katika ibada kwa pamoja, ndipo ambapo mnajiletea baraka za Bwana Yesu mahali popote pale mlipo. Mnapohudhuria ibada kwa pamoja, ndipo hapo mnapoleta neema ya Mungu ya maongezeko na ustawi katika ndoa yenu. Lakini jambo lingine ambalo linasababisha mahusiano kudumu, mahusiano kuimarika, mahusiano kukaa katika utakatifu wa kiungu, tunasema kwamba heshima. Mwanamke, muheshimu mwanaume wako. Mwanaume, muheshimu mwanamke wako. Mkae katika kuheshimiana, msidharauliane, msisemane mabaya, msifokeane, msikae katika hali ya hasira, heshimianeni. Kiona mwanamke umekosea kwa mume wako, nyenyekea, mwambie nisamehe. Neno msamaha lina herufi ndogo pia. Kilitamka hilo neno, hata kama mwanaume wako alikuwa na hasira kiasi gani, ukishasema nisamehe, nimekosa, anajua hapa amekiri makosa yake. Hasira zote unazitoa, hata kama alikuwa na hasira 100%, unazishusha asilimia 0.0.0. Kwa sababu gani? Umetamka neno nisamehe. Kwa hiyo ni muhimu sana katika mahusiano ya ndoa neno msamaha lisikosekane katika mahusiano yenu. Muda wote msameheane ninyi kwa ninyi, mbembelezane ninyi kwa nyinyi, mkanyane na kukaripiana ninyi kwa ninyi, lakini katika heshima na sio kuvukiana mipaka. Lakini jambo lingine ambalo litapelekea mahusiano yenu kudumu na kukaa katika hali ya utakatifu, hali ya baraka na mafanikio, tunasema kuwa uaminifu. Uaminifu ni kitu kikubwa sana. Hakuna kitu Mungu hupenda au hupendezwa nacho kama uaminifu. Unapokuwa mtu mwaminifu kwa Mungu, unapokuwa mtu mwaminifu kwa Yesu, unapokuwa mtu mwaminifu katika ndoa, kwa mume wako, kwa mke wako, jua kabisa Mungu analeta baraka na mafanikio. Kwa hiyo ili mahusiano yenu yaweze kudumu kwa muda mrefu sana, ni lazima mjifunze kuishi katika uaminifu. Muwekane wazi mambo yenu, msifichane, msifichane mipango yenu, msifichane malengo yenu, msifichane mikakati yenu. Onyesha uaminifu mwanamke, onyesha uaminifu kwa mwanaume wako, mwanaume onyesha uaminifu kwa mwanamke wako. Tapongelea uaminifu nakuta mwanaume kamweka mwanamke ndani, lakini nje bado ana wanawake wengine. Sasa hapo hakuna uaminifu. Mwanamke vivyo hivyo pia ana mwanaume ndani, lakini bado nje ana michepuko mingine. Hapo tunasema kwamba kukosa uaminifu. Sasa mahusiano ya namna hiyo huwa hayafiki mbali. Mahusiano ya namna hiyo huwa hayana baraka za Mungu. Mahusiano ya namna hiyo huwa yana matokeo mazuri. Usikubali kutema bigiji kwa kalanga ya kuonjeshwa. Mtu anakuwa yuko tayari Asiwe mwaminifu kwa mwanaume wake akamsaliti. Mwanaume amekuheshimu, amekuamini mpaka amekuweka ndani, unakubali kumsaliti mwanaume wako wa kudumu kwa ajili ya mchepuko ambaye sio wa kudumu, ni mpitaji, hana malengo na wewe, hana ajenda zozote na wewe. Sasa jambo la kuzingatia lingine ili muweze kufika mbali, tunasema uvumilivu. Uvumilivu pia ni kitu cha muhimu sana katika mahusiano. Mwanamke ukikosa moyo wa uvumilivu utakata tamaa, itapelekea ndoa hiyo kuishia njiani. Jifunze kumwomba Mungu akupe roho ya uvumilivu. Mwanaume wako akikwambia sina, kuwa mvumilivu, usikate tamaa, onyesha uvumilivu na uaminifu. Uvumilivu ni kitu kikubwa, uvumilivu ni kitu cha muhimu sana. Uvumilivu ndio njia pekee ambayo inaweza ikapelekea mahusiano kudumu kwa muda mrefu. Vumilia, hata kama mume amekwambia ana mkala ugali na madagaa, ugali na matembele, mvumilia. Mnaamini kwamba ipo siku Mungu atatubariki, ipo siku Mungu atabariki mahusiano yetu. Sasa jambo la namna hiyo utakapozingatia, Mungu ataenda kuleta baraka na ushindi katika mahusiano hayo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema.